Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Tunaendelea kuelezea mema na faida mbalimbali ambazo zinapatikaniwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Miongoni tunajifundisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa na tabia njema, kuwa na tabia zilizo nzuri. Wa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna min ahabbikum ilayya, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama, nani? Ahasinakum akhlaqa. Bwana Mtume sasa asema inna min ahabbikum ilayya, hakika yule miongoni mwenu anayependeza zaidi kwangu mimi, wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama, na yule atakayekuwa na mimi beneti beneti, karibu karibu siku ya Kiyama, kina nani? Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hawa ahasinakum akhlaqa, wale wenye tabia mzuri zaidi wenu, hawa ndio watakuwa karibu zaidi kwangu mimi. Wa inna abghadhakum ilayya, na wale ambao nawachukia sana, ambao nawabughudhi sana zaidi kwangu mimi. Wa abadakum minni, na wale ambao watakuwa mbali na mimi, majlisan, katika kikazi, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, ni watu ni sifa hizi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema athartharuna. Kuna watu wanaitwa athartharuna walmutashaddiquna walmutafaqifikuna. Ni kina nani? Ni hao ambao wanasema athartharuna. Athartharuna ni wale watu ambao wenye maneno mengi, wao wanaongea tu maneno maovu, angalia neno hili anasema wapi na kwa nini, kwa sababu gani. Tharthar. Na walmutashaddiquna, yule ambaye anaongea mashavu yote mpaka na mvimba huyu, na mwingine walmutafaihiquna. Faqalu, akasema sahaba, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kad alima, tumetambua athartharuna walmutashaddiquna, fama almutafaihiquna, hawa almutafaihiquna ndio kina nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hawa almutakabbiruna, na wale wenye kibri, na wale nini, wenye kibri, wenye kibri hawa kusema kweli hawatakuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo funga ya mwezi wa Ramadhani inatufundisha sisi, inatukataza sisi kuwa na maneno machafu, maneno mabaya, lakini pia vile vile inatufundisha sisi kuwa na maneno yaliyokuwepo mazuri, lakini inatufundisha sisi tusiwe na kibri. Alkibru batalul haq, tusiwe na kibri na jeuri kwenye mwezi wa Ramadhani. Ukiwa nacho utamsaidia ndugu yako, na kama huna utamwambia maneno yaliyo mazuri, sio utamsema ovyo ovyo, sio utamletea utamwambia yeye maneno ya kibri kibri. La hasha wakala. Tukifanya hivyo tutakuwa tumepata faida tukufu ya funga yetu. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi chetu hiki adhimu, tunapasa tutumie fursa hii ya siku hizi za mwezi huu, masiku haya yaliyo machache, masiku ya mwezi wa Ramadhani, kuweza kupata faida zote hizi ambazo tunaendelea kuzizungumza katika masiku haya machache, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, ayyama madudat. Funga ni masiku machache ni kuhesabika, siku 30, siku 29, machache. Allah tukasema machache, naye ameletwa huku kufunga siku hizi za kufunga sio kuja kutuadhibu sisi, bali ni liwazo tu, ni kiliwazo, na kiliwazo chake kinakujaje? Wenzetu pia nao walifaradhishwa kufunga kama sisi tu. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Tumefaradhishwa si kufunga kama walivyofaradhishwa kufunga walikuwa kabla yetu. Yaani hatujaonewa. Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda, anatuletea msimu huu, misimu ya kheri hii, ili mradi tuweze kusamehewa madhambi yetu, ili mradi aweze kutupandisha daraja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi funga zetu ziwe funga nzuri kabisa, ili haya tuliyoyasema tuendelea kuyasema, ili mradi yawe yana tija na funga zetu ziwe sahihi, ziwe kukubalika, tufikie katika ile certificate ya mwisho wa Ramadhani ya kuwa sisi ahlu taqwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda ahlu taqwa, anapenda wacha wa Mungu. Inshallah tujitahidi kufanya hivi. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.